Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Naitwa Abdul Wakati, ni imam mkuu Masjid Taqwa Bungoni Ilala, Dar es Salaam. Hapa nilipo nipo msikiti wa Taqwa Bungoni, na leo tupo na wanafunzi walemavu wa macho ambao tumewasajili hapa msikitini kwa ajili ya kupata mafunzo ya dini. Fikra hii ilianza pale tulipoona ya kuwa ndugu zetu walemavu wa macho wanahangaika kutafuta riziki msikiti mmoja hadi msikiti mwingine, wanakosa muda wa kusoma dini yao, na baadhi ya walemavu wa macho wamesilimu, kwa hiyo hawajui chochote katika dini yao. Huruma yetu kuwasaidia ni jambo zuri sana, lakini huruma ya akhera ni aula, kwa sababu hii dunia tunapita, tunaondoka sote. Unapomwona mlemavu wa macho ukamhurumia, ukampa shilingi 1000, shilingi 2000, umefanya jambo zuri sana. Lakini kama utaongezea kumhurumia kuhusu akhera yake itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ni lazima aisome dini yake, aijue dini yake, aitekeleze dini yake. Kama hakusoma, anawezaje kuitekeleza dini yake vizuri? Kwa upande wetu Waislamu tumejisahau sana na ndugu zetu wenye ulemavu, iwe ni ulemavu wa kuona au ulemavu wa kusikia. Katika harakati za msikiti wa Taqwa Bungoni ni kuweza kuisaidia jamii ya walemavu nchini. Katika msikiti wetu huu tuna program ya khutba ya kila Ijumaa kuwa na mkalimani wa viziwi, na pia tumeanza darasa la kina mama na kina baba wasioona kusoma kuanzia mwezi mosi Ramadhani. Naomba Waislamu, matajiri, watu wenye uwezo, muhsinina, tuweze kuisaidia jamii hii. Jamii yenye ulemavu ni binadamu kama sisi, ni Waislamu wenzetu, wana haki kama tulivyokuwa nazo sisi za kupata elimu na maisha yaliokuwa mazuri. Na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, amemnyima mwenzi wako, amekupa ili umsaidie huyo asiyekuwa nacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa macho mawili ili umsaidie asiyeona, mvushe barabara, msaidie kuepuka ajali za barabarani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mikono miwili ili umsaidie asiyekuwa na mikono. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa nguvu ili umsaidie asiyekuwa na nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa pesa, amekupa mali ili umsaidie maskini, umsaidie fakiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa siha, amekupa afya, umsaidie mgonjwa. Chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, hakumpa mwenzi wako, amekupa ili umsaidie asiyekuwa nacho. Kwa hiyo tuwasaidie ndugu zetu walemavu wa macho wapate kusoma, tuwasaidie fimbo zile za kutembelea, tuwasaidie mashini ya kuchapa vitabu kwa ajili ya kusoma maandishi maalum ya ulemavu wa macho, tuwasaidie katika maisha yao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatubariki katika maisha yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapotezi ujira wa mtu anayefanya wema. Hawa ni watu wanyonge, wajibu wetu ni kuwahurumia, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, waoneeni huruma walioko ardhini, atakuhurumieni aliyoko mbinguni ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amesema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma, wenye kuhurumia viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawahurumia. Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhurumie, basi hurumia viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihurumia na wewe utahurumiwa, lakini kama hukuhurumia, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuhurumia. Leo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana atusaidie, atuhurumie. Kama sisi hatuna sifa kuhurumia, vipi tutahurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi tutaipata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, matendo ya kijamii yana fadhila kubwa na yanafungua milango ya rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuhurumiane, tusaidiane. Na hapa msikiti wa Bungoni tuna programu hizo ambazo nimekutajieni, tushirikiane pamoja kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu. Leo tunaendelea na darasa letu la swala kama tulivyojifunza namna ya kuswali.
Na tukasema tutaswali kwa sauti na tutaelekezana namna ya kufunga swala, na tulisema utaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto na utasema Allahu Akbar, utanyanyua mikono yako juu uelekea wa masikio mawili, halafu utafunga swala, kwa maana mkono wa kulia utakuwa juu ya mkono wa kushoto, chini ya kifua na juu ya tumbo. Sawa? Na tuswali kwa sauti sote kwa pamoja. Sawa? Kwa hiyo mimi nikisema Allahu Akbar, nyie mnafunga swala. Sawa jamani? Alafu tutasoma kwa sauti sote kwa pamoja. Wakati wa kurukuu, rukuu ni kuinama, unashika magoti yako, ndio kurukuu. Sawa? Ukisikia sami Allahu liman hamida, unatoka unasimama. Sawa? Haya, tunaanza. Allahu Akbar. Funga hivi, funga hivi, funga hivi, funga hivi. Sawa? Hapana. Funga hivi, mkono huu hapa unakaa hivi. Sawa? Huu unakaa juu ya mkono wa kulia hivi. Sawa? Macho yako unatazama chini. Kaa hauoni, unatazama chini. Funga hivi hapa. Hawa ni watu wazima, wagonjwa. Haya. Funga swala. Sawa. Sawa. Haya, sote kwa pamoja, subhanaka Allahumma, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Allahu akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Allahu akbar. Tunarukuu sasa, tunaenda tunashika magoti, kushika magoti. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Samia Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Tukae. Hizo ni rakaa ngapi? Hizo rakaa mbili. Hii ni swala ya alfajiri ambayo ina rakaa ngapi? Alfajiri ina rakaa ngapi? Adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Sawa. Wakati unapokaa atahiyatu, mkono, kiganja cha mkono wa kulia kinakuwa juu ya paja la mguu wa kulia, sawa? Na mkono wa kushoto unakuwa juu ya paja la mguu wa kushoto, sawa? Kama hivi, sawa? Unatoa kidole cha shahada, kidole cha shahada, sema kijua kidole cha shahada, unatoa kimoja tu, mkono wa kulia kimoja tu, usitoe vidole, hapana, vidole viwili, kidole kimoja hiki hapa unafumba kimoja tu, kidole kimoja tu, sawa? Ha, tunasoma attahiyatu, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi wa ala ibadillahi salihin salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina fil alamina innaka Hamidum Majid, innaka Hamidun Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali, ya dhal jalali wal ikram, wal ikram. Tuwe tumejifunza swala rakaa ngapi? Ya rakaa mbili. Sawa? Wakati wa kutoa shahada unaashiria kidole shahada cha mkono wa kulia, sawa? Sio mkono wa kushoto. Sio unatoa zote mbili, mkono wa kulia na wa kushoto, hapana. Sawa? Kidole kimoja mkono wa kulia. Nyote onyesheni kidole cha mkono wa kulia, kidole shahada. Nyosha juu, weka juu. Hiki ndio unaonyesha wakati wa tahiyatu, sawa? Usionyeshe mkono wa kushoto. Sio hicho. Kidole shahada sio hicho.
Kidole shahada sio hicho, hiki hapa, hiki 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 hiki, sawa? Hicho ndio unaonyesha wakati wa kusema atahiyatu. Sawa jamani? Nadhani imefahamika. Tumeelewa jamani? Haya, sasa mnaweza mkasimama wenyewe mkaswali peke yenu bila kuwaongoza. Haya, simameni. Hivi sasa mtaswali wenyewe, mtajiongoza wenyewe, mswali kwa sauti swala rakaa mbili. Swala ya rakaa mbili. Raka ya kwanza mtasoma alhamdu na qul a'udhu birabbin nas. Ya pili mtasoma qul wallahu. Sawa? Sawa jamani?
Ndio.
Haya, anzeni wenyewe. Allahu akbar.
Allahu akbar. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Subhana rabbil azim wa bihamdihi.
Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat. Assalamu alayka. Endeleeni. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin Wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Hatoeni salam. Baada ya sala tumesema mnaleta istighfar, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hapo tumemaliza swala ya rakaa ngapi? Ya rakaa mbili. Kwa yule ambaye ni mgonjwa hawezi kusimama, atasali amekaa. Nani ambaye hawezi kuswali amesimama? Simama bi mkubwa wewe, uelekezwe namna ya kuswali ukiwa umekaa. Bi Zainabu, simama, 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 nikuelekeze, nakuwekea kiti, nakuelekeza namna ya kuswali umekaa juu ya kiti. Wewe unaitwa Bi Zainabu?
Ndio.
Zainabu nani?
Rajabu.
Zainabu Rajabu. Una miaka mingapi? 60. Miaka 60.
60.
Huyu ni mwanafunzi wetu Bi Zainab Rajabu, ni mtu mzima, ana umri wa miaka 60. Na sala kwa Muislamu ni lazima, ni lazima asali hata akiwa na miaka 100, madamu akili anayo, swala inamwajibikia. Sawa? Kwa hivyo sasa, ikiwa ni mtu mzima na una ugonjwa wa miguu, huwezi kurukuu, huwezi kusujudu, kuna utaratibu wake wa kuswali. Sawa? Sasa hapa namuelekeza utaratibu wa kuswali juu ya kiti. Usikae kwanza. Utafunga swala kwanza ukiwa umesimama. Si unaweza kusimama kama hivyo? Lakini wakati wa kurukuu itabidi ukae juu ya kiti. Sawa? Alafu takuelekeza unafanyaje. Sawa? Haya. Anza swala wewe. Sema Allahu Akbar, funga swala.
Allahu Akbar.
Aha.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
Anza ile dua ya ufunguzi wa swala tuliosoma. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'wezi.
Siwezi bwana.
Haya, soma alhamdu.
Alhamdulillahi Rabbil
Anza bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Soma sura nyingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu.
Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad.
Bismillah. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ukiwa hapo umesimama, je, unaweza kurukuu hivyo hivyo? Sema Allahu akbar, shika magoti.
Allahu Akbar.
Ehe. Haya, sami Allahu liman hamida.
Allahu liman hamida.
Kwa kuwa kusujudu sasa hauwezi, sasa ndio unakaa Allahu akbar, alafu unakaa.
Allahu Akbar.
Sawa? Je, unaweza kuinama kidogo zaidi?
Allahu Akbar.
Ehe.
Allahu Akbar.
Ehe. Sasa wakati wa kusujudu utakuwa unainamisha kichwa zaidi zaidi. Ehe. Wakati wa kurukuu unainamisha kidogo tu hivi. Sawa? Ipatikane tofauti ya kurukuu na kusujudu. Sawa? Baadaye utakaa hivyo hivyo, utatoa tahiyatu, utatoa salamu. Toa salamu tuone.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sawa. Hivi ndivyo anavyoswali mtu ambaye hawezi kusimama kwa muda mrefu kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu ya utu uzima. Sawa? Baada ya kutoa salamu unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara ngapi? Mara tatu. Alafu unasema Allahumma anta salam
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya jalali wal ikram.
wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Mashaallah, Bi Zainab Rajab.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Abubakar Hassan Shemaeze. Mimi ni mkazi wa Mbagala, lakini ni mwanafunzi wa Almadrasatu Taqwa inayopatikana katika Masjidi Taqwa Ilala Bungoni, inayoongozwa na imamu wetu Sheikh Abdul Wakat. Mimi ni asiyeona au ni mlemavu wa macho kama mnavyoniona, na hali yangu hii ya kutokuona nilizaliwa nayo, lakini kuna kipindi mwanzo wa ukuaji wangu kadiri ninavyokuwa mwanga wangu wa macho ukawa unakuwa, lakini baadaye kutokana na changamoto mbalimbali mwaka 2002 ule mwanga ukaja kupotea. Kwa hivyo tangu hapo mpaka hivi sasa sioni kabisa, alhamdulillah. Lakini changamoto ambazo ninazopitia katika makuzi yangu au katika maisha yangu ninayoishi ni swala zima la utafutaji wa riziki, lakini pia wa kielimu. Kwa upande wa elimu, sisi wasioona tunapata ugumu sana katika ufundishwaji wa kuhifadhi Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, kutokana na changamoto hizo, ninaomba ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo duniani, kupitia televisheni hii ya Kishki TV, tunawaomba Waislamu mtusaidie kwa ujumla wetu, tupate nyenzo mbalimbali ambazo zitakuwa ni rahisi kwetu kuhifadhi na kukalili hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano kama tape recorder. Lakini pia vile vile binafsi mimi kama Abubakar pamoja na wenzangu tunapata ugumu sana wa maisha, hivyo tunawaomba ili tupate urahisi wa kuhifadhi Qur'ani na kusoma hadithi, tupatiwe asbabi mbalimbali za kutingizia riziki kama bajaji na vitu vingine kadha wa kadha.
Kwa majina mimi naitwa Haji Isa Madebe, nina umri wa miaka 46, ni mlemavu wa macho kama mnavyoniona, na ulemavu wangu mimi nimezaliwa hivi hivi, kwa maana ya kwamba mimi sioni kabisa. Unapozungumza habari ya rangi au taa kuwaka, mimi sielewi unaozungumza kitu gani. Changamoto ninazopitia ni nyingi sana, lakini nizitaje chache kwa maana ya kuokoa muda. Kwanza ni ugumu wa kimaisha. Wallahi ndugu zetu Waislamu na wanajamii kwa ujumla, sisi walemavu wa macho tunapitia changamoto ya ugumu wa maisha, kwa sababu walio wengi wanaishi katika majumba ya kupanga na upatikanaji wa vyakula na mahitaji mengine ya kijamii ni mgumu sana, kiasi kwamba inapelekea maisha kuwa magumu, kwa sababu sisi tunafanya maisha kama wanajamii wengine, manake tuna familia na ambazo zinatutegemea. Lakini upande wa changamoto ya pili ambayo niizungumzie ni ya kielimu. Katika madrasa hii ambayo inaongozwa na imamu wetu kipenzi cha wasioona Sheikh Abdul Wakati, ni kwamba tunahitaji vifaa mbalimbali vya kusomea kama vile maandishi ya nukta nundu ambayo tunayatumia, kwa maana ya kwamba kwa sasa ipo misahafu maalum, vipo vitabu maalum kwa ajili ya kusomea sisi wasioona vya maandishi ya nukta nundu ambavyo havipatikani hapa nchini, vinapatikana katika nchi za Kiarabu na nchi nyingine zenye maendeleo. Kwa hiyo ni ombi letu kwa ndugu zetu Waislamu na wanajamii kwa ujumla kutosababishia kupata nyenzo hizi, ili na sisi tuweze kuifahamu dini yetu na tuweze kuipigania akhera yetu. Tunakuombeni ndugu zetu mnaotuangalia na mnaofuatilia TV hii, mtusaidie, kwani na sisi mtakuwa mmetukomboa kwa namna moja au nyingine. Katika mwezi huu wa Ramadhani, ni kweli kama ilivyosemwa, imamu wetu Sheikh Abdul Wakati ametuandalia futari ambayo inapatikana, lakini futari hii tunafuturu sisi tu wanafunzi. Familia zetu zinazotutegemea haziwezi kufuturu futari hii, maana yake bado tuna mahitaji kwa ajili ya familia zetu. Lakini mwishoni mwa mwezi huu, ndugu zetu Waislamu, kuna zakatul fitri. Hebu tunakuombeni ndugu zetu Waislamu, zakatul fitri hii muielekeze hapa katika madrasa yetu, imfikie imamu wetu Sheikh Abdul Wakati, ili na sisi tuweze kugawiwa tufurahi katika siku ya Idi. Lakini la mwisho, ndugu zetu Waislamu, kuna nguzo ya tatu katika Uislamu, nguzo ya zaka. Hizi zaka ndugu zetu Waislamu mnazipeleka wapi? Hebu tunaomba mtuelekezee sisi ambao kiukweli kabisa tuna mahitaji, na sisi tuweze kufarijika na kuona kweli nguzo hii Waislamu wenye uwezo Wanaitendea haki.
Kwa majina naitwa Yusuf Haji Manjano. Mimi ni mtu na umri wa miaka 28. Nimezaliwa nikiwa na ulemavu wa macho na ni mkazi wa Kiwalani. Nasoma madrasa Takwa katika msikiti wa hapa Bungoni, na anayefundisha madrasa hii ni imamu wetu Sheikh Wakati. Na changamoto kadhaa za kusema leo hii. Mimi nikiwa kama mlemavu wa macho na wenzangu, kuna baadhi ya changamoto tunapitia katika kusoma kwetu. Kwanza kabisa, changamoto ya kwanza katika utafutaji riziki unakuwa mgumu, japo tunaposoma hapa imamu wetu Sheikh Wakati kwa kututafutia futari ambayo kila siku inapatikana hapa, ila changamoto ni daku, daku hamna. Na Waislamu sisi kama mnavyotuona, sisi hatuna kazi wala hatuwezi kufanya kazi kutokana na changamoto ya ulemavu tulionao. Ulemavu wa macho ni ulemavu mkubwa sana, hamna asiyejua kwenye ulimwengu wa dunia nzima. Mtu ukiwa mlemavu wa macho huwezi ukapewa ajira na mtu yeyote zaidi ya kusaidiwa tu. Kwa maana hiyo, tunawaomba Waislamu popote mlipo duniani, sehemu zote mnapopatikana, sisi mtuangalie katika masuala mbalimbali ya mahitaji na mtusaidie katika riski na mambo mengine kama usafiri na vitu vingine vingine ambavyo vinahitajiwa, kila mtu apate mahitaji hayo, na sisi tunahitaji. Sisi sio malaika useme labda ukae nyumbani mtu aje akuletee sukari akuletee hela, hiyo kitu haiwezekani na haiwezekani kabisa. Kwa maana hiyo, mimi nikiwa kama mwakilishi wa walemavu wa macho nimesimama hapa kuwakilisha. Tunaomba misaada, mtuangalie na sisi, na Allah atakulipeni na Allah atawafanyia wepesi katika kutusaidia. Shima alaikum wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi Zainabu Rajabu Musa, changa zangu moto, nasema Waislamu popote mlipo, mlikokuwa kokote, Waislamu naomba mshirikiane na huyu imamu Sheikh Wakati. Yeye ndo mwalimu wetu anayetufundisha darasa, na nyinyi mshirikiane kutoa sadaka zenu zitusaidie sisi. La kwanza nauli hatuna, la pili chakula hatuna, hata tukila futari hapa bado tabu iko, daku hatuna. Tunakuombeni mtusaidie, hata msingi mtugawie mitaji tufanye biashara na sisi tusaidie. Tutakaa hivi kuomba mpaka lini? Tuoneeni huruma na kuombeni Waislamu, timizeni Uislamu wenu kwa kutuonea huruma kwa sisi walemavu. Wengine hatuoni, tuna miaka chungu mzima hatuoni, toka tumezaliwa na miaka 3 nilipopata kilema cha macho mpaka leo hii na miaka 60 sioni. Nafanya biashara gani mimi mpaka kwanza biashara utaifanya kama umepika vitumbua unauza, mtu aje kununua, we uoni, hataki kula. Kwa hiyo mtusaidie, mtugee mitaji tufanye biashara zetu tunazozitaka wenyewe. Kwanza bajaji itatusaidia sana. Mkitugea kila mtu na bajaji yake, kila mtu itamsaidia bajaji yake, atapata kula yake, kuliko mkitugea mikopo. Mikopo tunalipa, tunakula nini? Mwisho wake tunashindwa kulipa. Naomba mtusaidie Waislamu popote mlipokuwa, mtusaidie, mtuonee huruma.
Kwa majina naitwa Azza Mohamed Jongo, natokea Gongo la Mboto na miaka 32. Ni mlemavu wa macho ambaye nilizaliwa mzima. Baada ya umri wa miaka 4 nilipata tatizo la surua, kwa hiyo nikapoteza uoni wangu. Changamoto kubwa tunazozipata kama wasiona wote kwa ujumla, usafiri haswa ikiwa kipindi cha mvua, ikiwa kipindi cha asubuhi, cha usiku muda wa kuondoka. Yaani ni shida kuanzia kwa makondakta, ni shida kuanzia mpaka kwa abiria wenzetu, mpaka abiria anafikia kukwambia bora ulivyopunguzwa. Yaani kwamba unampa kero. Kwa hiyo anaona vile ulivyokuwa uoni, anakwambia bora ulivyopunguzwa. Usingepunguzwa usingekuwaje, na Mungu anajua kweli kukuumba hivyo. Lakini sisi tunashukuru tu Mungu kwa sababu ndo kashatugaia, lakini sometimes binadamu wanatufanya tukufuru kwa sababu ya maneno yao. Na sisi hatupendi kumkufuru Allah kwa sababu ndo kashatuumba vile. Lakini binadamu wenzetu ndo wanatufanya tukufuru na tufike mbali kwa kusema kwamba ningekuwa na macho yangu asingenionea mtu. Kwa hiyo vitu vingi tunakutana navyo, ikitosha unakuta konda anapiga debe, anapiga debe, akikuona wewe gari linaenda Buza, lakini akikuona anakuambia gari linaenda Mbagala. Ili mradi tu usipande kwenye gari yake. Anakubadilishia hadi njia, unakuta gari njia ya Buza lakini anakuambia naenda Kawe. Kwa hiyo ina maana kwamba hakutaki wewe kwenye gari yake.
Na changamoto kubwa mimi kinachonikera, wale ambao wenye wakuu wa mashule hizi za Kiislamu, kwa nini yani wanatugaia wakati mgumu? Na sisi kweli hatuoni, lakini tuna watoto na ni Waislamu kabisa. Tunapenda sana watoto wetu wakasome katika shule zao, lakini ukifika pale anakuambia kwamba lipa 800,000 na mimi nikusaidia 800,000 ndio mwanao apokelewe. Bado hapo kuna michango ya kumlipia yule mtoto mpaka anamaliza. Nani ni shida mpaka tunakuta mwisho wa siku mtoto anasoma mtaani, hujui kama mwanangu mtihani kapata ngapi. Ukimwita njoo ndugu yangu nisaishie mwanangu, anakwambia mimi nimechoka. Njoo basi mwanangu msaidie kufanya homework, mimi nimechoka. Lakini tunapenda tukiwapeleka kama kule bweni, wanakuwa na usimamizi wa walimu, anamwangalia kuanzia kwenye homework zake mpaka kwenye Qur'ani. Mtoto anatoka kule akiwa na elimu ya dunia na ya akhera. Lakini mpaka sasa hivi tunashindwa, kila tunapoingia anakuambia mwanao ukitaka pokelewe lipa nusu ada na mimi nikulipie nusu ada. Sasa kama hatuna uwezo wa hela ya kula, hiyo nusu ada ya kumlipia mtoto unaipata wapi? Ukienda huko serikalini, shule zenyewe mtoto kila siku aende na 1500, Jumamosi aende na hela mtihani, Ijumaa aende na hela mtihani. Sasa tunazitoa wapi kama tunashindwa tu hela ya kupata mahitaji tu nyumbani? Tunazipata wapi zingine za kuwapa watoto za kila siku na nazo shule? Ukija bweni, kwa hiyo hatujui mpaka sasa hivi watoto wetu yani wanasoma tu kwa uwezo wa Allah. Mwisho wa siku mtoto kaenda shule, we ukiambiwa unafanyaje? Unasema tu kwamba Mungu mwenyewe ndo anaijua, lakini huyo mtoto anashindwa kwenda shule. Akija serikalini anabanwa, akija kwenye upande wa shule za binafsi wenzetu walio kwenye na shule zao wanabanwa. Hatujui watoto wetu tunawapeleka wapi wakapata elimu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajikuta tuko wakati mgumu. Mtoto akifika chuo anatakiwa alipie, akifika shule alipie. Akienda shule ya serikali ana elimu bure, lakini mtoto kila siku aende na 1500. Unaambiwa kila Ijumaa kuna mitihani, Jumamosi kuna mitihani. Mtoto hana hata siku ya kupumzika, mzazi na wewe ukapumua kusema hii hapa hela iliyokuwepo nikapata na mimi riziki ya nyumbani. Tunapata shida. Kwa hiyo wakuu mliokuwa na shule zenu, shule hizi za Kiislamu, kama mnaona huko na mnasikia, lakini naombeni mtusaidie kwenye hilo. Tuna shida watoto wetu wasome kama watoto wengine. Akitoka pale ana elimu yake ya dunia, ana elimu yake ya akhera. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakayejua kwamba ile kama atabadilika, kama ataendelea pale pale. Lakini mimi mzazi nimepambana kwa uwezo wa nguvu zangu zilipoishia, mwanangu ameenda shule.
Sisi tunahitaji elimu kwa sababu tulio wengi tumesoma kwenye shule za mission, kwa maana za Kikristo, japokuwa tumetoka kwenye familia za Kiislamu, kwa sababu waliojenga hizi shule nyingi za kawaida ni za watu maalumu, ni watu wa upande wa pili. Kwa wengi tumekuwa tumepitia kwenye hizo shule za upande wa pili. Sasa katika umri wetu huu tunataka tuijue dini yetu ya Kiislamu, na tunaijuaje? Nyinyi Waislamu ndo wakutufanya sisi tuijue dini yetu sisi ya Kiislamu kwa umri wetu huu tuliokuwa nao. Tuna majukumu mengi na dini tunaihitaji. Tunaomba Waislamu mtusaidie mahitaji mbalimbali. Kwanza ikiwezekana mtusaidie bima ya afya sisi pamoja na watoto wetu. Afya njema ndio itakayotufanya sisi tuwepo hapa tuijue dini yetu ya Kiislamu. Jengine tunaomba mtusaidie usafiri. Waislamu mlio wengi mna uwezo wa kutusaidia sisi. Mtusaidie sisi usafiri kwa ajili wa kutupeleka, kutuleta hapa madrasa na kuturudisha maeneo mbalimbali. Waislamu, jengine tunahitaji vifaa, tunahitaji mavazi kwa sisi wanawake. Hatuna mavazi ya kutustiri sisi kama wanawake, mabaibui, majuba, wowote wanawake wa Kiislamu mnaotusikia, mtusaidie katika hilo. Tunahitaji kwa hapa madrasani kwetu.
Sisi tuna tatizo kubwa la fimbo kama mnayoiona hii hapa. Fimbo hii inauzwa 100,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo sisi hapa kula yetu shida, hatutaweza kununua fimbo hii. Ndugu zetu Waislamu, tunaomba mtusaidie fimbo ya kutembelea, na hatuwezi kwenda sehemu yoyote bila kuwepo na hii fimbo. Tunaomba tena kwa msisitizo, mnapoiona hii tunayotembelea, kwa hiyo natakiwa mtusaidie kununua.
Kingine, wengine tunatoka mbali, kuna watu wanatoka paka Mkuranga, wanatoka paka huko Chanika, Pugu, Mvuti, wote tunakuja hapa Ilala Bungoni Masjidi Takwa kufata elimu ya dini. Kama kuna uwezekano tujengee hata hapa hapa karibuni nyumba, ili mradi tupate kuwahi madrasa, tuwe tunasoma kwa muda unaotakiwa, kwa sababu tunavyotoka huko mbali hapa tunafika saa 5. Kwa hiyo ile saa 5 hatuwezi kupata ile elimu ambayo tunayohitaji kuipata kiufasaha kwa kuwa tunatoka mbali. Kwa hiyo tunahitaji tupatiwe hata kama zile kota tu walizojengewa walimu, huyu atakaa chumba kimoja, huyu viwili, ili mradi tuweze tuwahi kupata elimu ya dini.
Kama mlivyosikia ndugu zetu walemavu wa macho wana changamoto nyingi, wana shida nyingi, wanahitaji huruma zenu ili muweze kuwasaidia. Tumeanzisha darasa hili katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuwafundisha mambo ya msingi katika dini yao. Wana haki ya kusoma dini yao kama ilivyo kwa sisi ambao tunaoona. Ndugu zangu, mtihani wa kutokuona ni mtihani mzito sana. Kutokuona ni majaribu makubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu siku moja, jifanye kama mlemavu wa macho kwa dakika 5, uone dhiki ambayo utakayoipata. Siku moja, wallahi wa billahi wa tallahi, siku moja mimi nilijaribu, nikasema ngoja kwanza nijifanye mlemavu wa macho nione shida wanayopata hawa ndugu zetu. Nikafumba macho, nikajaribu kuwa natembea hivi. Allahu akbar, subhanallah. Mshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya macho aliyokupa. Kwa hiyo tuwasaidie ndugu zetu hawa. Kuna mmoja katika watu wa kheri, sina haja ya kumtaja jina lake, amesaidia kila siku wapate futari. Kwa hiyo tunawaandalia futari, lakini daku hawana. Na baadhi ya wanafunzi wanachelewa kuja madrasa, wengine hawaji kabisa kwa sababu ya shida ya usafiri. Hapa tupo wanafunzi zaidi ya 60, lakini leo wamekuja kama 30 na kitu hivi, wengine hawakuja. Kwenda kuombea ndugu Waislamu, zile changamoto ambazo mmezisikia kutoka kwao, kila mmoja achangie kadri atakavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka jaza yako, malipo yako utayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irhamu man fi ardhi, wahurumeni walioko ardhini, yarhamukum man fi sama, atakuhurumeni aliyoko mbinguni. Nikuombeni Waislamu matajiri, wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni riziki, amekupeni uwezo, tuwatazame ndugu zetu hawa kwa jicho la huruma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawabariki katika maisha yenu, atakutengenezeeni mambo yenu, na mtakuwa mnawekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jaza yenu mtaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu kwenu nyinyi ni kuweza kushirikiana pamoja na Masjid Taqwa katika kuwasaidia walemavu wasioona na walemavu viziwi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.